Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Israeli kama Mungu, Israeli kama Mungu, Yesu kama Mungu, Yesu kama Mungu, Baba kama Mungu, Yesu kama Mungu. Heri hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Heri hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Haya, angusha makofi ya kilo. Angusha, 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 angusha. Weka na vigelegele zako. Hey, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza, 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 cheza. Wewe cheza, wacha mchezo. Cheza Yesu, cheza, cheza, cheza. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba wako inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Yes. Ako bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki wewe, bariki, bariki. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba. Haya, makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele ya maana. Ameniinua Baba, amenibariki Mungu wangu. Baba ameniinua Yehova, Bwana amenibariki Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ningelikufa mimi akanibariki. Baba ningelipotea amenibariki. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Haya, makofi ya kilo, makofi ya kilo. Weka, weka, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Patia Yesu makofi mazuri, patia Yesu vigelegele.
Fungua kitabu cha Marko 12 kuanzia 40 na ufungue kitabu cha Zaburi. Kama umepata Zaburi utafungua 121. Tutasoma mstari wa kwanza tukiendelea. Alafu Marko nimekwambia ni 12, tutasoma 41 tukiendelea. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba, shuka mahali hapa kwa ajili ya mafundisho. Nafunja kila nguvu za mapepo ambazo zinaweza pinga mafundisho katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Basi tutapata maandiko yetu kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu 12. Tunaanza penyewe
Nimesema kuanzia 41.
kuanzia 41. Inasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano Waitiapo pesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
Bwana asifiwe. Nyinyi watu waliwaona kama hamwezi, lakini kwa sababu ya kujitoa kwa moyo wako wote ulifanya jambo kubwa sana mpaka likashangaza shetani. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mkutano kubwa, matajiri walikuwa wamejaa, watu walikuwa wamejaa na fedha na dhahabu, lakini kuna mtu mmoja ambao hakukuwa na hiyo. Alikuwa anaonekana kama ni mnyonge, alikuwa anaonekana ni maskini, alikuwa anaonekana ajiwezi, kumbe mbele ya Mungu yeye ndiye alikuwa anajiweza. Hata wewe pengine unakaa unaanza kutafakari maisha yako na unaona kwamba maisha yako haikupeleki vile unataka, unaona kama haufaulu. Usikate tamaa, hebu anza kujiamini kuanzia leo. Vile uko hivyo, Mungu anakutambua na anakujua, na siku moja anaweza kukuinua juu kuliko vile uko.
Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia
Bwana asifiwe sana. Huyo mjane maskini, watu ambao walikuwa wamempea jina maskini, pengine kuna jina umepewa katika maisha yako, kwa kijiji penye umetoa, kuna jina umepewa, lakini nataka kuambia hiyo jina inaweza badilishwa leo na upewe jina mpya ambalo litakuwa jina ambalo linakufaa. Hilo jina litakuwa la nguvu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Alipewa jina ati mjane maskini, na wewe umeitwa jina fulani fulani kwenye unatoka. Usikate tamaa.
katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo,
Bwana asifiwe. Huyo katika kuitwa mjane maskini alijitoa kwa roho moja, na kwa kujitoa kwa roho moja akaenda mbele ya Bwana kumtolea kile ambayo alikuwa nayo akubakisha nyumbani. Na vile alienda kumtolea, Mungu akaona roho yake ni ya uaminifu. Hata wewe umetoka nyumbani, umekuja kanisani, tolea Mungu roho yako. Hata kama una pesa, toa roho yako. Hata kama una kitu ya kuleta kwa madhabahu, toa roho yako na umpatie Bwana siku ya leo, na umwambie vile unataka akufanyie, naye ataanza kufanya kazi kwa maisha yako, ataanza kutembea kwa biashara yako, ataanza kuinua watoto wako, kwa sababu yeye ni Mungu ambao anaangalia moyo, haangalii mavazi, haangalii ukubwa, haangalii sifa ya dunia, anaangalia moyo.
riziki hiyo yake yote pia. Zaburi 121.
Kuanzia penye.
Zaburi 121 nasoma. Nitayainua macho yangu niitazame milima.
Bwana asifiwe. Tunaona Biblia inatuambia kwamba huyu mjane akishabarikiwa, kwa sababu Mungu aliona hawezi, tukaenda tukakutana na mtumishi wa Mungu Daudi, naye akasema hata angalia dunia, hata angalia marafiki, hata angalia mali ako nayo, hatainua macho yake amtazame Mungu aliye hai na amueleze shida ambayo ako nayo. Bwana asifiwe sana. Amueleze vile anahitaji amfanyie. Bwana apewe sifa. Sasa hata wewe siku ya leo nakuhimiza, inua macho yako. Kama kuna shida unapitia, inua macho yako. Kama kuna jambo limekulemea, inua macho yako. Na ukiinua macho yako kwa Bwana, atakusaidia na atakutembelea leo, atakushika mkono leo, atakuinua leo, kwa sababu utakuwa umemuinulia macho.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana asifiwe. Ndugu yako atakupea leo, akupee kesho, na ataanza tena kusema huyu naye amenitegemea tu, kila siku ananiambia nimsaidie. Lakini Daudi anasema msaada wako utoke kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tajiri yako atakupea leo, kesho atakupea. Mtoto wako atakuletea, kesho atakuletea. Lakini msaada wako omba utoke kwa Bwana. Daudi akasema ya kwamba aliangalia dunia yote akaona hakuna msaada, na akaona ya kwamba akitaka kupata msaada sharti amuombe Mungu amsaidie katika maisha yake. Omba Mungu leo, umwambie shida ambayo unapitia, Mwambie hitaji la moyo wako, mwambie hukumu ambao uko nao siku ya leo, maana anataka kutembea na kufanya kazi kupitia kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, kupitia kwa nguvu zake hatakufikia, kupitia kwa mamlaka hatakufikia, na atakunyoshea mapito yako. Hata kama kuna vizuizi mbele atang'oa ng'oa, hata vitoa na njia yako itanyoka na kuendelea kufikia baraka zako. Bwana asifiwe. Endelea.
Usiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Usiwaje mguu wako ukateleza na usisinzie. Kusinzia ni nini? Jumapili inafika kwa sababu ulikuwa na jaribu fulani, unasema hata hakuna haja kwenda kanisani. Nilienda Jumapili nikatoka huko ndio nikaona majaribu. Nilienda si kufaulu vile nilikuwa nataka, wacha nikae. Hiyo ni kusinzia kiroho. Endelea kukuja kwa maombi. Kule nyumbani endelea kupiga makoti na kuomba. Maana ukisinzia shetani naye amekuteka nyara. Anataka kuona tu siku yenye unasinzia na yeye anakunyakua. Bwana asifiwe sana. Sasa si vizuri Mkristo kusinzia. Kama ulikuwa unasinzia kwa vitina, unasinzia kwa ulevi, unasinzia kwa usharati, leo toka huko, macho yako ifunguke na umtazame Bwana. Naye uanze kumuomba vile unataka.
Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndio mlinzi wako. Kila mtu ambao uko hapa, nani mlinzi? Mungu ndio mlinzi wako. Na yeye alali usiku, alali mchana. Kila wakati anaangalia kuona maisha yako iko sawa sawa, kuona watoto wako wako sawa sawa, kuona njia zako ziko sawa sawa, kuona kazi yako inabarikiwa, kuona biashara yako inainuka, kuona bwana yako anabadilika. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wako makanisani, lakini ukiangalia maisha ambao wanaishi katika nyumba ni maisha ya mateso, ni maisha ya uchungu. Haleluya. Hiyo uchungu ambao mwenye anaweza kutolea ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata wameoa lakini bado wanaongozwa na familia. Bwana asifiwe. Yenye familia yake inasema ndiye anafanyia mke wake. Bwana asifiwe. Mwenye anaweza kutoa kwa hiyo mtego ni Mungu peke yake. Haleluya. Wanapopanga, wanapokufanyia we pika makoti na uambie Mungu, kama ulinileta kwa hii boma kukaa na huyu, leta amani, leta urejesho na umpatie ufahamu. Atapata ufahamu na atatulia. Kwa hivyo uinue macho yako, usisinzie hata dakika moja. Kuanzia leo funguka macho, inuka mahali ulikuwa umelala, inuka penye unasinzia kwa vitina na mambo tofauti, inuka penye unakaa kwa mambo ambayo haifai, inuka toka kule kwa wakanga, inuka toka kwa wale wachawi, ukakuja kumrudia Bwana ili aweze kuinuka na kukusaidia. Soma hapa ndafu.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume, na Mungu abariki maandiko.
Bwana ndiye mlinzi wako, naye ndiye ufuli wako. Haleluya. Si unaona kila mtu akitembea kuna kifuli. Hiyo kifuli inaonyesha kuna uhai. Umeshaona maiti kama kuna kifuli? Hiyo kifuli inaonyesha kuna uhai ndani yako. Na ile uhai ambao unaona ni kifuli ni Mungu. Anakuongoza kila wakati. Anakuzingira nyuma, maana yeye ni mlinzi wako. Hakuna siku Mungu atakuacha. Atakuongoza na atakulinda na atakushika mkono. Na wachawi na mitego ya kila aina atatekua. Hata kama amesema ukufa ajali hutakufa. Kama ulisema ulaniwa hutalaniwa. Kama ulisema usifunguliwe utafunguliwa. Bwana asifiwe. Sisi tunaomba kwa ajili ya kushinda shetani. Tunahubiri injili ya kuaibisha shetani. Wakati tunahubiri tunamkataa. Wakati tunaomba tunamkataa na tunangojea baraka. Kila mtu unafaa kungojea baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila mtu katika maisha yako unatarajia nini? Unajua kuna watu wako tu hawatarajii chochote. Sijui wewe mahali umekaa hapo kuna kitu unatarajia Mungu akufanyie. Bwana asifiwe. Maana unakaa tu unataka kupokea na hujawahi tarajia. Haleluya. Umeona kama mama yako ana mimba, wangapi wamemuona? Yeye huwa anatarajia tu kupata mtoto. Sio tu. Wewe kama Mkristo ambaye umeokoka unatarajia kupata nini kutoka kwa Mungu? Je, una mawazo yoyote katika maisha yako ambao umeambia Mungu, Mungu, nimekwambia mimi kama mtoto wako nifanyie jambo fulani?
Alafu ukiona haijatendeka unamwambia Baba, nakukumbusha nilikuomba jambo fulani hujanifanyia. Ukiona bado unamwambia Mungu, nakukumbusha hujanifanyia jambo fulani nilikwambia. Lazima tuwe na matarajio ambayo tunatarajia kwa Mungu katika maisha yetu. Ndiposa hiyo matarajio inapofika kwetu iwe baraka. Pengine unatarajia kujenga, hiyo ni baraka. Endelea kuambia Mungu nataka kujenga. Bwana asifiwe sana. Pengine unataka kusomesha, ambia Mungu nataka kusomesha. Haleluya! Kile kitu ambacho unataka usinyamaze. Hata ukitoka hapa leo iwache kutendeka, mwambie bado kuna teni Mungu wangu nilikuuliza haujanifanyia. Bwana asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu pigia Yesu makofi kila siku. Wakati unakuwa na matarajio kitu gani? Hata wewe mwingine amesema hapa ati anafanya biashara, anauza sijui nini, anauza samaki. Si wewe unangojea hizo samaki penye zinatoka sikuji, halafu ndio uuze upate. Isipokuja hautauza kitu, si ndio? Kuwa na matarajio fulani ambao unataka kwa Mungu akufanyie, na asipofanya mwambie sina jambo la kukwambia, bado nangojea.
Yes.
Haleluya, bado tu nangojea mpaka wakati Bwana atatenda.
Haleluya.
Tena leta hitaji lingine tena, anza kumkumbusha kila siku. Ukikuja Jumapili piga makoti, mkumbushe. Ukienda kwa Alhamisi mkumbushe. Ukiwa nyumbani kwa maombi mkumbushe. Bwana asifiwe. Lakini wewe unakosa kukula ukali, umekonda kwa sababu ati bwana yako anakutesa kila wakati, roho yako inapikapika kwa kifua, hauna amani, utapata pressure. Haleluya. Na ukipata pressure utakufa haraka sana kabla miaka yako bado. Sasa ni vizuri kuchukua kila kitu ambayo unaona ni mzito, ambia Mungu, hii mzigo imenilemea, nimekuletea wewe. Wewe ndio utabeba hiyo mzigo, na ukipatia Mungu umpatie nafasi. Unaona Mungu atendangi jambo kuamrishwa saa hiyo, vile unamwambia unampatia nafasi na unaamini nimemwambia. Najua kuna watu anataka tu leo, nataka Mungu unibariki, anataka tu saa hiyo. Ambia Mungu kile unataka na umpee nafasi. Unajua pia unaweza omba kitu na Mungu anakuangalia akili yako na tabia yako, anaona huyu nikimfanyia hii kitu na hatari sana, wacha aendelee kuhubiriwa, aokoka, tubu kwanza. Vile nilikwambia wewe tubu kwanza ndio ubatizo. Bwana asifiwe. Alafu wakati Mungu anakuambia tulia, unaona kama anachelewa, lakini kuna kitu bado anafanya. Haleluya. Pengine mahali unataka kufungua duka, Mungu anajua ukifungua leo ataiba usiku. Mpaka Mungu atangojea kwanza au upate mahali pazuri ambao ukikaa utakuwa settled. Hapo ndio penye atakupea nafasi sasa ya kufungua. Pengine unataka kuoleka haraka, lakini Mungu anajua huyo bwana atakutesa, hamtakaa. Mpaka ingojee kidogo, mpaka akutafutie yule ambaye anajua ukioleka itakuwa imeisha, hautatoka tena ukitafuta kuoleka. Kwa hivyo mambo ya Mungu inaenda na utaratibu. Bwana asifiwe sana. Inaenda na utaratibu na inaenda na mpango. Mungu haendangi vile mnataka, anaenda na mpangilio. Haleluya. Hata wewe ukienda kufanya mtihani, hata uwe pengine uko form 1 unapata T T T. Sasa unajua hata wewe ukienda kufanya mtihani ya form 4 utasema tu nitapata B. Na wewe unajijua tu wewe unapata nini? E. Bwana asifiwe. Lakini hautakuwa na matarajio ya hiyo mpaka unajitahidi sana, unasema mimi nitapita. Hako mtoto mwenye anaambiwanga utakuwa namba 1, kila mtoto anasema namba 1. Haleluya. Hata wewe sema kwa Mungu nataka kuwa namba 1 kwa ajili ya kubarikiwa. Haleluya. Kila mtoto ukimuuliza hata katoko hivi unasikia tu utakuwa nani? Engineer. Bwana asifiwe sana. Mtihani kanasema mimi nitakuwa namba 1. Pia sisi wa Kristo wacha tukue namba 1 kwa ajili ya kubarikiwa. Wacha tukue namba 1 katika maombi yetu. Wacha tukue namba 1 kuja kanisani. Wacha tukue namba 1 kwa matendo yetu. Wacha tukue namba 1 kwa kujitolea katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na tukiwa namba 1 kila kitu sisi ndio tutakuwa tunapokea kwanza, ndio wengine wanafanya nini? Tunapokea kwanza ndio wengine wanapokea, kwa sababu tumejiweka kwa level ya namba 1. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kila kitu wanataka kuwa namba 1. Haleluya. Hapa radio siko ngapi? Si ni moja tu. Hiyo ni ya serikali ama ni ya mtu? Si ni ya kaunti? Bwana asifiwe. Kila kitu tunapenda kuwa namba 1.
Ingine hapa utashtuka ama utafurahi? Wangapi watafurahi? Kila kitu inatakana uwe namba. Haleluya. Kakamega kuweka Pendo TV ni namba. Zingine zitapata kuwa namba 2, namba 3 zikienda, lakini sisi tumekuwa namba 1. Bwana asifiwe sana. Faith Believers Church kuwekwa Majengo hapa imekuwa namba 1. Hata zingine zikifuata tutakuwa tumeanzisha hii imekuwa namba 1. Yaani jiweke kwa kila kitu kuwa namba 1 1 1. Haleluya. Hapana kujiweka 0 0 0 na uko na wasiwasi. Unajiweka tu namba 1 na unaendelea kuambia Mungu, mimi hapa sitoki, nitakuwa namba 1 maana utatendea mimi kwanza. Haleluya. Uchawi unachomeka, unanitendea. Laana zinavunjika, unanitendea. Vifungo vya shetani vinavunjika, unanitendea. Faili zangu zinawekwa, utaweka namba 1. Haleluya. Yaani kila kitu ukijiweka namba 1 hautakuwa na wasiwasi. Lakini tumejiweka kuona mimi Mungu hawezi nifanyia, hata bishop wetu hakujangi huku. Oh, yani tuko wasiwasi mambo mengi, hata afadhali hata tujui kama tuko na bishop. Yani wewe uko tu na mambo mengi kwa mdomo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambia mwenzako achana naye. Haleluya. Mungu anakujua zaidi kuliko mimi. Mungu anakujua zaidi kuliko bwana yako. Mungu anakujua zaidi kuliko wazazi wako. Haleluya. Sasa kila wakati tuamini nani? Mungu. Daudi amesema yeye aliona hata marafiki na kila kitu haifai, akainua tu macho yake kwa Mungu peke yake. Tusubiri. Wale wako na shida ya ndoa wakuje niwaombee. Usiogope, hata kama wewe ni bibi ya pasta na anakupeleka vibaya, kuja.
Kwa imani,
Kuja kama uko na shida ya nyumba.
kwa imani,
Inaweza kuwa ndoa ama watoto wanakusumbua. Ama unataka kuoleka.
Damu ya Yesu, tuwe wana wa Mungu,
Pia Mungu akurejee na kutendee mema. Nyumba.
kwa ushindi,
tuwe wana wa
Nyumba unaweza kuwa na shida ya ndoa ama watoto wanakusumbua.
tuwe wana wa Mungu.
Kuja mbele hapa nikuombee.
Tumesafishwa kwa damu ya Yesu, tuwe wana wa Mungu,
Shida ya ndoa ni mingi, watoto, mzee.
kwa upendo,
tuwe wana wa Mungu.
kwa upendo.
Endo tuwe wana wa Mungu. Tumesafishwa kwa damu ya Yesu, tuwe wana wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kweli Bwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunaombea wapendwa kwa ajili ya ndoa. Baba, watendee mema, uwabariki maana unaweza. Tunakataa shetani wa kuleta matengano katika ndoa yao katika jina la Yesu wa Nazareti. Matengano to. Kuharibu watoto wao tunakemea kwa jina la Yesu shetani to. Pepo to. Baba, uwabariki, uwabariki ndoa zao na watoto wao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hawa wagonjwa na damu.
Ya Yesu,
Wagonjwa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha
Ambia Bwana vile. Oh, malaika wa mbinguni.
shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe, asifiwe Mwokozi.
Wagonjwa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tusafisha dhambi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema. Tazama wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya uponyaji. Watakase wapate uzima kutoka kwako kwa sababu wewe ni Bwana. Magonjwa ya shetani kufunga maisha yao. Tunakataa katika jina la Yesu mateso ya magonjwa to. Pepo ya magonjwa to. Kwa jina la Yesu to. Watakase wabariki maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaombea washiriki wote wakuje tu hapa. Kama wewe ni mshiriki kuja piga magoti, ama kama nafasi uko nayo mahali uko kuja hapa.
Naweza, aweza, aweza Mwokozi, aweza mambo yote, wewe mwaminifu,
Pia Bwana akupe imani na ushindi katika maisha yako. Ambia Bwana nipe ushindi katika Tumeomba na kuamini.
Amen. Elewa, elewa. Haya, bariki, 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 bariki. Patia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Cheza Yesu, cheza, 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 cheza. Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Israeli kama Mungu, Israeli kama Mungu, Yesu kama Mungu, Yesu kama Mungu, Baba kama Mungu, Yesu kama Mungu. Heri hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Heri hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Haya, angusha makofi ya kilo. Angusha, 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 angusha. Weka na vigelegele zako. Hey, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza, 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 cheza. Wewe cheza, wacha mchezo. Cheza Yesu, cheza, cheza, cheza. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba wako inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Yes. Wako bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki wewe, bariki, bariki. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba. Haya, makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele ya maana. Ameniinua Baba, amenibariki Mungu wangu. Baba ameniinua Yehova, Bwana amenibariki Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ningelikufa mimi kanibariki. Baba ningelipotea amenibariki. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Haya, makofi ya kilo, makofi ya kilo. Weka, weka, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Patia Yesu makofi mazuri, patia Yesu vigelegele.